Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi arsala ar-rusula mubashshirina wa mundhirin wa anzala ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist wa yatahaqqaqa al-'adlu bayna al-makhluqin waja'ala lahum khulafa'an yakhlufunahum min ba'di umamihim 'ilman wa 'amala fakanu hudatan muhtadin. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ilahul awwalina wal akhirin wa jami'un nasi liyawmin la rayba fihi liyahkuma bainahum fima kanu fihi yakhtalifun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa usikum wa usi nafsi bitaqwallah, ittaqullaha ta'ala falaqad faza almuttaqun, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa kwenye Sayyidul Ayami fil Usbu', siku ya Ijumaa, siku njema, siku tukufu iliyotukuzwa na Mola mtukufu. Nikianza uchangulizi wa khutba yetu ya leo kwa kumshuhudisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mjuzi wa kuwajua waja wake. Namshuhudisha Mungu kwa kusema watujua wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa sisi ni wagonjwa, na ikiwa watujua kuwa sisi ni wagonjwa na sisi twakubali kuwa ni wagonjwa, ili tukikubali ugonjwa, tiba itafanya kazi ya kutibu ugonjwa. Mimi ni mgonjwa, nakubali ni mgonjwa kwa vyovyote itakavyokuwa, ima uwe ni ugonjwa wa kimaana ama iwe ni ugonjwa wa kihisia. Ukiwa mwepesi wa kulikubali hilo, huwa wepesi wa kupata tiba. Ndugu zangu katika imani, nimeanza uchangulizi wa nukta hiyo kwa kuwa twakubali sisi kuwa kitabu kitakatifu ni kitabu chenye sifa za tiba na pozo. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatan lilmu'minin, tumeteremsha kutokamana na Qur'ani ambacho ni pozo. Pozo la kitu gani? Pozo la ugonjwa. Ugonjwa wa kisampuli gani? Ugonjwa wa mtu wa kimaana na ugonjwa wa mtu wa kihisia. Qur'ani ni tiba ya ugonjwa wa hisia. Lau tutahisi kuumwa na mdudu ama tutahisi ugonjwa wa aina yoyote ambao utampa hisia mwanadamu kwa kuhisi maumivu, Qur'ani ni pozo kwa ugonjwa huo. Bali Qur'ani ni pozo kwa ugonjwa wa kimaana. Ugonjwa wa kimaana, nyoyo zina ghil, nyoyo zina zile zinazoitwa qalaq nafsiyan, nyoyo zina hasad, nyoyo zina bughdha, nyoyo zina kila namna ya ugonjwa ulorundikana ndani ya miili yetu. Pozo lake ni Qur'ani tukufu. Nifaqi iliyoko kwenye moyo yoyote, zikipita kwenye aya za nifaqi, unifaki unayeyuka. Kufr, ghil na nyinginezo. Lazima sisi kama Waislamu tuitakidi hivyo na twaitakidi hivyo.
Lakini siku zote usipojiamini kuwa ni mgonjwa, tiba kwako haiwi ni tiba. Kakupa mfano, tuamini sisi kwetu kule Panadol hizi ni dawa sana za kichwa, lakini iweje mtu ana kichwa cha mauti apelekewe na Panadol na kichwa kikaweko pale pale? Hili swala nijiulize, ujiulize. Wajua pana dawa ni kila itazuia kuendesha, mbona wala ukazidi kuendesha? Lazim nabhath aina almushkila, mushkili uko wapi? Pengine ntiba huiamini kuwa ni tiba, hupoi ntiba, lakini hujiamini kuwa ni mgonjwa. Sasa kwanza twajiamini, Qur'ani ikiwa ni pozo, mgonjwa nani? Wagonjwa nsisi wachu wa Qur'ani. Sasa tukiukubali huu ugonjwa, Qur'ani itakuwa ni pozo. Ndugu zangu katika imani, nipulike vizuri sana na kumuomba Mungu taufiki kwa kuelewa. Qur'ani ni tiba kwa kiasi ambacho ikitafsiriwa aya hapa leo, wallahi kwa imani yako kama mtu wa Qur'ani utasema hii aya yateremka leo. Hapa taka tufahamiane sana, na hii yaonyesha miujiza ya kitabu kitakatifu, kwa kuwa ni miujiza iliyoshinda miujiza yote walopewa na mitume kuthibitisha utume wao. Kitabu cha Qur'ani tosha kabisa kuwa ni al-mu'jizatul khalida, miujiza ya milele. Isomwe aya wewe uone hii aya yashuka hapa hivi sasa kwa wakati tulionao, lielewe hilo. Lakini mfano, kuna kitu kinaitwa mafhumun khati. Mafhumun khati, ufahamu wa kimakosa, waweza ikatafsiriwa aya wewe moja kwa moja ukasema hapana, amenilenga. Lakini la, ni miujiza ya kitabu kitakatifu, na nitawapa mifano biidhnillahi alkarim. Tayib, zikisomwa aya zinahusu uzinifu na ndani ya misikiti kukaweko wenye sifa hizo, wasipokuwa makini watasema wamelengwa, na mengineo. Sitaki kwenda kwa mfululizo. Pale palipolenga khutba ni kuwa tuchukue namudhaj min hayati salafina salih, mifano kutoka kwa wema wetu waliotutangulia, na sisi leo twajitahidi kuwaiga wema waliotutangulia. Kumwiga mwema aliyokutangulia kwa mafunzo aliyoyachukua kwa mwalimu wa wema ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hupotei dira kwa hapo. Lakini tukiwa twataka kuwaiga, hatuwalengi kwa walioyachukua kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa mbali na mienendo na wema wetu waliotutangulia. Ndugu zangu katika imani, ufahamu wa kufahamu kitu makosa ni desturi ya mwanadamu. Mwanadamu kwa kuwa ni mpungufu, mambo yake yote hayawezi guarantee kuwa kamili, lazima atakuwa na papungufu kwenye chochote. Mwanadamu kwa kuwa ameumbwa kwa umbile la kukosa kosa, lazima mwanadamu atakosa. Na lau tukijigamba kusema tutaishi bila makosa, tukuwa nasi inayosema lau kuwa nyinyi mutabaki katika dunia hii eti mumetwahirika, hamutafanya makosa, nitawaondoshelea mbali nyote, niwalete watu ambao watapitikiwa na ubinadamu kwa makosa, wakumbuke hapo hapo, warudi, watubu, wayafute makosa. Tayib, Kwa hivyo hakuna namna la kila mtu kukosa. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu tunamjua, sahabiyun jalil, simba katika masimba waliopita walioihami dini hii, alopata nuru ya kukubaliwa maombi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa riwaya tofauti hii ya moja kwa moja inayosema Allahumma a'izza al-islama biislami Umara au Umar bin al-Khattab, upeezi Mungu Uislamu kwa kusilimu Umar bin al-Khattab. Fataqabbala Allahu duaahu, Mwenyezi Mungu akaitakabali dua yake, Umar akasilimu. Twende kwenye point. Umar alielewa Qur'ani, alikuwa mzuri wa kusoma Qur'ani, akaifahamu Qur'ani, akaijua kuitafsiri Qur'ani. Aliondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dunia hii baada an adda al-amana wa balagha wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi fantaqala ila ar-rafiq al-a'la. Ndivyo sivyo? Tayib, iliteremka aya katika Hijjatul Wadaa kubainisha ukamilifu wa dini hii na kutimia kwa neema za Mungu. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishia dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewatimizia neema yangu. Wa raditu lakumul islam dina, na nimewaridhia Uislamu ndio dini. Waislamu watukufu, ilipoteremka aya hii, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuweko katika huo uwanja. Mwarabu aliyoielewa hii aya yasema nini? Leo nimewakamilishia dini yenu, nimewatimizia neema yangu, nimewaridhia Uislamu ndio dini. Umar alilia. Intabih, intabih. Umar alifanyaje? Alilia. Aliyokuwa ubavuni mwa Umar akamwambia Umar, fama yubkika, jambo gani linalokuuliza? Umar akamjibu, falaisa ba'da alkamali illa an-nuqsan, hakukuwa baada ya ukamilifu isipokuwa upungufu. Angalia jinsi watu namna walivyoelewa Qur'an. Hapa Mtume ameisoma aya alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Kwenye alyawma akmaltu lakum dinakum, Umar amiminikwa na machozi, akiulizwa fama yubkik, asema falaisa ba'da alkamali illa nuksan, hakuna baada ya ukamilifu isipokuwa upungufu. Na hizi tunazifahamu sisi tukifungua kana Arrahiqul Makhtum kwamba kuwa ni katika talai'u tawdi', matokeo yale ya kuonyesha kuaga kwa Mtume ya kuwa sasa Mtume si wa kubaki katika dunia hii. Likulli shay'in idha ma tamma nuqsanu fala yaghurruka bitibi al'aishi insanu hiya al-umuru kama shahadatha duwalun man sarrahu zamanun sa'athu azmanun wa hadhihi ad-daru la tubqi ala ahadin wa la yadumu ala halin laha shan. Kila kitu kikitimia upungufu unaanza. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Umar akalielewa hilo. Waislamu waheshimiwa, wanavyoni wa usul tafsir ama almufassirun wanasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada nuzuli hadhihi alaya alyawma akmaltu lakum dinakum asha 81 yawman, aliishi siku 81 baada hii aya. Wasema ulama, wa qabla mautihi bitis'i layali, kabla ya kufa kwake kwa masiku 9, nazala qaulullahi ta'ala, liliteremka neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo mutaregeshwa kwa Mungu. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha ilipwe kila nafsi kulingamana na ilivyochuma, hawatadhulumiwa.
Iogopeni siku ya kurudi kwa Mungu. Waislamu watukufu, hapo Qur'ani imekamilika, maasiliano ya mbingu na ardhi yakafungwa, kukawa hakushuki tena kitu, kwa kuwa Qur'ani ishakamilika. Waislamu watukufu, kukamilika kwa Qur'ani ilikuwa ndani ya Qur'ani, si iko aya inayosema hivi, kullu nafsin dha'iqatul maut, ndivyo sivyo? Nifuate vizuri sana. Imekamilika Qur'ani, ndani ya Qur'ani kuna aya inasema kullu nafsin dha'iqatul maut. Imekamilika Qur'ani na ndani yake pana aya kullu man 'alayha fan. Imekamilika Qur'ani na ndani kuna aya kullu shay'in halikun illa wajhahu lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Imekamilika Qur'ani na ina aya inayosema sunnatallahi fil ladhina khalau min qabl walan tajida li sunnatillahi tabdila. Zote hizi ni aya zinazothibitisha uwezekano wa yoyote kufa na kwamba kwenye dunia hii habaki mtu yoyote. Kuna mushkili hapo? Hakuna mushkili. Mtume akafa, na kwa kufa kwa mtume kwa mujibu wa hizi aya la kubalika, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema kumhusu mtume, wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahumul khalidun, hatukufanya kwa kiumbe chochote kabla yako wewe kuwa ni mwenye kubaki milele. Ikiwa wewe utakufa, basi wao wadumu kubaki milele. Ndio hapo sema kullu nafsin dha'iqatul maut. Kwa hivyo hakuna mushkili kwenye tokeo la kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mjuzi wa Qur'ani Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ndugu zangu katika imani, Mtume akafa. Alipokufa Mtume, Umar akashika upanga. Yoyote mwenye kusema kwamba kwa Mtume amekufa tankatilia mbali shingo yake. Kwa nini Umar? Hawezi Mtume kufa, ameenda tu kama alivyoenda Musa siku 40 kisha alirudi na sharia, na yeye ameenda kisha atarudi. Na subutu mtu aseme Mtume amekufa, tankatilia mbali shingo. Na kikwetu tunasema anachamba chamba kweli kweli, kwa maana anazunguka na upanga ameushika, temka Mtume amekufa. Ilahi, Umar hakuiona kullu nafsin dha'iqatul maut. Umar hakuiona kullu man 'alayha fan. Umar hakuiona kullu shay'in halikun illa wajhahu lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Zote ameziona. Mbona hivyo sasa taka kumuua mwenye kusema mtume amekufa, na aya zathibitisha na Qur'ani imethubutu, na yeye ameisoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho. Alkamalul mutlaq lillahi tabaraka wa taala, ukamilifu wa kihakika wa kipekee ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Nitakupa nini? Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, Abu Bakr Siddiq akapata habari, akaenda kwa rumu aliyofilia Mtume, akamuona amekufa kweli, akambusu, akalia, akasema tibta hayyan wa mayita, umekuwa mzuri ukiwa hai na hata leo umekufa. Umar, Abu Bakar akatoka. Ibn Hisham asema liko la Abu Bakar kumfuatia Umar kumwambia kaa chini, na Umar akamwambia sikai chini, bado tu hamasa ukali. Alimwacha Abu Bakar akaenda akakithibitisha kifo cha Mtume, Mtume amekufa kweli. Alipotoka hakumuuliza kitu Umar, alisimama, watu wakaja wakajikusanya mbele ya Abu Bakar. Abu Bakar akasema, ayuhan nas, enyi watu, man kana ya'budu Muhammadan, yoyote ambaye alikuwa anamwabudu Mtume Muhammad ajue, fa inna Muhammadan qad mata, hakika Muhammad amekufa. Wa man kana ya'budu Allah, na yule ambaye amekuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha hayyun la yamut, Mungu ni hai hafi. Umar akatambaa kidogo kidogo akaja kwenye ule mkao, kisha akasoma aya wama kana libasharin an tamuta illa biidhin an yamuta illa biidhnillah, hakadha haiwi wama kana linafsi Wama alisoma hii aya kwanza, wama Muhammadun illa rasulun.
Wama Muhammad illa rasul.
Naam, barakallahu fik. Hakuwa Muhammad isipokuwa ni rasul. Qad khalat min qablihi rusul, wamepita kabla yake mitume. Afa imata, ikiwa leo amekufa, au kutila, ama ameuliwa, inqalabtum ala aqabikum, mwageuka. Tukisema mwageuka kwa visigino vyenu, ina maana mwageuka kuacha msimamo kwa sababu ya kifo cha Muhammad. Waman yanqalib ala aqibai, na mwenye kugeuka kwa visigino vyake, kuacha msimamo kwa kuwa mtume amekufa, falan yadhurra Allaha shay'an, handhuru Mungu chochote, na Mungu atawalipa wenye kushukuru. Haiwi nafsi kuwa ni yenye kufa isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Ni maandiko yaliyowekewa muda. Mwenye kutaka thawabu za dunia Mungu atampa, na mwenye kutaka thawabu za akhira Mungu atampa. Tutawalipa wenye kushukuru. Umar bin Khattab chini ajielezea mwenyewe, sema iliposomwa aya hiyo niliona miguu yangu mizito mpaka nikaanguka chini, na nikasema aya hii naiona yashuka sasa kuhusu hili tokeo na ikinihusu mimi. Akasarenda. Ubinadamu ulimpita hapo. Ikiwa ho ni mjuzi wa Qur'ani alifikia hapo, sisi hatuwezi kuelewa mengi kinyume na ilivyo. Hatuwezi kuelewa mambo ni hivi na si hivi, ama ni hivi ukaelewa vingine. Kurudi nyuma kushika msimamo wa sawa ndiyo mienendo na ramani ya wema waliotutangulia. Siku moja katika ukhalifa wake afuatana na jamaa mmoja, sikumbuki jina lake. Ule jamaa akairegesha hii kanda nyuma, akamwambia ya Amira almu'minin, nataka kukuuliza swali. Haya, niulize, lipi lililokupelekea? Sikiza vizuri ndugu yangu, lipi lililokupelekea siku ile aliyokufa mtume ukashika upanga ukawa unataka kuua, na mtume akawa amekufa kikweli? Akasema ayatun min alqur'ani alkarim, aya katika Qur'ani tukufu. Allahu akbar! Huyo ni Umari muelewa wa Qur'ani. Sikia hiyo jibu, lililonifanya kushika upanga kusema atakayesema mtume amekufa hamkata shingo ni aya katika Qur'ani tukufu. Aya gani? Akasema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaan 'ala nnas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Ma huwa wajhu dilala, pahala ulipotukua dalili ya kufanya ulivyofanya. Asema Mungu, asema ndio hivyo hivyo tumewafanya watu bora, umma wa katikati. Kuna namna ilivyotafsiriwa, au sema umma bora, ili mupate kuwa mashahidi wa watu na mtume awe shahidi yenu. Leo tukadiria amekufa kama siku ile, naye awe ni shahidi wetu. Sisi itakuwa tuko na mtume amekufa, faili tazipata vipi za makosa akututokea ushuhuda na amekufa? Kwa hivyo ufahamu wangu ukasimama ya kuwa ni wafe watu wote, abaki mtume peke yake, akenda aende na faili zote. Ni ubinadamu, kumbe sivyo, lakini akarudi. Hii inatupa picha ya kuwa rudi kwenye tatizo, turakibishe tatizo. Jielewe kwamba kuwa ni mgonjwa, ili tiba ikutibu. Amini hivyo, kwa sababu ndivyo walivyokuwa sahabatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni katika imani, na kuna wasomi wa kunizidi nikiliamini hilo ya kuwa asru sahaba watu walikwenda mpaka kushikana mashati, lakini sikupigana, ni kushikana mikono ama nguo, wanaburutana. Hapana, twende kwa muamuzi ambaye ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo Mungu asema mkitofautiana kwa jambo rudini kwa kitabu na kwa sunna. Kurudi kwa kitabu ni kurudi kwenye Qur'ani, kurudi kwa sunna ni kurudi kwake wakati wa uhai wake na kurudi kwenye mienendo yake baada ya kufa kwake. Kwa hivyo uamuzi bado uko. Na kisha kuamuni kwa kisomo tu, huyu amesoma kisomo, alimpokea mtume hivi akaenda zake, Alipokuja mwingine, Mtume akansomea kisomo kwa namna nyingine, sio namna aliyonsomea ule fulani. Huyu alipokwenda kupambana na ule bwana, akisoma kile kisomo ambacho hakukisikia, akaambia unakosa kisomo gani? Akaambia ndivyo alivyonisomesha Mtume SAW salam. Hapana, hapana. Naye akisoma chengine huyu hakukisikia, hiko pia si kisomo, sijamsikia Mtume. Hapana, twende. Hakuna kutwa kwa jua. Kwenda kwa Mtume, Mtume akamwambia hapana, hiki ni kisomo na hiki ni kisomo, lete mkono. Hao ndivyo tunauita mafahali wa zama na ngome za mujtama. Lazima sisi tuige hivyo. Waislamu watukufu, tufanye haraka sote kurekebisha. Usione uzito wa kosa wala kurudi kwenye kosa lako kulirekebisha. Billahi alazim, tukuwa ukubwa wa kurekebisha lina manufaa kuliko kuona ukubwa wa kutorekebisha. Ndiyo dini, ndiyo Uislamu. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu tuna dhamana ya vitatu ya kudhamini uhai wetu na pana siku tatu ya kuishi kwetu. Sikiliza vizuri sana. Pana dhamana ya vitu vitatu ya kudhamini uhai wetu, bila hivyo hatuna uhai. Na pana uhai wetu wa siku tatu tu. Usiconfuse ukasema usemeje tuna siku tatu za uhai wetu, na Mtume kasema umri wa uhai wetu kati ya miaka 60 na miaka 70. Nielewe, vitatu vilivyodhamini uhai wetu ni kula kwako upate uhai, ni kunywa kwako, ni kupumua kwako. Wazi? Tayib. Vitatu hivi, kula, kunywa, kupumua, zaweza zikaisha faj'a, mara moja. Mara moja leo huna haki ya kula, huna haki ya kunywa, huna haki ya kupumua, gip, ukakata roho. Na twayaona hayo, mtu chapchap amekata roho. Kukata roho hapo hapo, hakuonja riziki, hakikupita kijiko cha maji. Pumzi zilipokwenda kwa kupanda, ilikuwa Mungu ameandika mwisho wa pumzi zako nkupanda, zikipanda hazishuki, zikishuka si uadilifu kwa Mungu. Ama zipande, zikishuka zishuke, hazina namna ya kupanda kweli, ndio uadilifu wa Mungu. Ama kitaisha chakula chako, zibaki pumzi zako na maji yako. Iwe mgonjwa haipiti riziki ya kula, lakini maji yanapita kwenye Lauhul Mahfudh, chakula chake kimeisha, si haki kula tena. Ataenda siku za kwenda, mara hakipiti kijiko cha maji, zibaki pumzi, na hanywi maji. Na tumeona ukimtia maji kwa kijiko zinatoka, hakipiti hata tone, kwa sababu si uadilifu, hana haki ya kunywa tena maji, lakini una haki ya kupumua. Na pengine mgonjwa akaketi miezi, kwa sababu maji hana, chakula hana, kumebaki nini? Pumzi. Pumzi zikiisha muda wake kwa aliyoandika Mwenyezi Mungu, inna lillahi wa inna ilaihi intabih. Tuyafikirieni haya, weka kando. Tuna siku tatu za kuishi kwetu, tusipoziwahi ni hatari. Lakini kwenye siku tatu pana chaguo ya siku ambayo nastahiki mimi kuishika na wewe kuishika. Unajua ni siku tatu gani hizo tunazoishi? Al-amsi alladhi madha walan yauda, jana iliyopita hairudi. Wal-yawmu alladhi nahnu fihi falan yaduma, leo tulionayo ambao haidumu itaisha. Wa ghada alladhi la nadri anakunu fawqa al-ardi au tahta batni al-qabr, na kesho tusiyojua tutaweko juu ya mgongo wa ardhi ama chini ya kaburi. Niwaulize swala, hata kama kutajibiwa tu hapa mbele mwaweza kujibu, haliharibiki Ijumaa la khatibu kuuliza na wenye kusikia kujibisha, na wasomi wetu tunao. Wenzangu, Wapenzi na wapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Maisha ya siku tatu, jana isiyorudi, leo tulio nayo, kesho tusiyoijua. Hebu niambieni, yako ni ipi hapo? Nitakajibu kisha niendelee. Jana isiyorudi, leo tulio nayo, kesho tusiyoijua. Yako ni ipi? Jazakumullahu khairan jazaa. Siku yangu na siku yako ni leo tulionayo ambao haidumu. Tukisema njana, njana ishaisha, hairudi. Basi nkesho, nkesho hatujui tutakufa ama tutakuwa tumezikwa. Lakini siku ya kushikwa ni leo tulionayo isiyodumu kabla ya kutwa kwa jua. Likitwa jua ni usiku wa kesho, si leo tena. Kwa hivyo wahi leo ulionayo urekebishe mambo. Tusiporekebisha mambo, mauti yanatujilia faj'a baghta, na sisi hatujui. Na kufa si lazima uwe mgonjwa, na kufa si lazima uwe ni mzee. Zamani sisi tulikuwa tukiona hivyo, na ni kweli, ilikuwa ukikaa siku za kukaa marosikia kuna mtu amekufa, mji ukapata mshtuko kweli kweli, kwa sababu kulikuwa kukifa mmoja mmoja nini. Wallahi hiyo ezi mimi nimeishuhudia juu ya umri wangu. Lakini madha taqulun fi zamanina alladhi nahnu fi, mwasemaje kuhusu zama tulizo nazo? Subhanallah, moja katika alama ya kiyama ni hizi vifo vya ghafla. Mtu toka, ndugu zanguni, wataturekebisheni mambo bi aqrabi waqti mumkin. Mtu toka mzima akafunguliwa mlango na mke wake, haya maasalam, tutaonana tukirudi. Kwa dakika 15 hugongwa mlango, bibi huyo huyo alomfungulia mumewe enda kazini kwa kuagana vizuri, abishiwa, afungua mlango, ni mumewe amebebwa kwenye mikono. Rekebisha, rekebisha, ashakufa. Ila aina nadhhab, twendapi sisi? Twendapi? Watu tunawaona wanakufa juu ya mamimbar, mtu juu ya mimbar anakufa. Wanavyuoni wakubwa wakubwa wamechangaza mada, ndugu zangu, hizo zimeniathiri sana. Kutangaza mada, mada yangu leo katika muhadhara ni afdalu dhikr, dhikri bora sana ni dhikri gani? Aichangaze hiyo mada msomi mmoja wa kimataifa akaanza, ayuha alikhwatu almustami'un, afdalu dhikri la ilaha illa Allah, dhikri ambazo ni bora ni la ilaha illa Allah. Akalirudia mara pili, afdalu dhikri la ilaha illa Allah, mara tatu sema, na ni mada ameitangaza, afdalu dhikri la ilaha illa Allah. Chini akiguswa tayari watumishi wa Mungu ambao hawamwasi Mungu washaikabidhi roho yao, na amechangaza ni mada. Na ni wangapi ndugu zangu katika imani? Nitakutolea tu kisa nifunge, lakini tuwe ni makini sana. Ndugu katika ndugu zetu, haki hivi tumefuatana pamoja, tukaswali isha pamoja, tukafuatana tukenda kwenye duka pamoja, barabara moja ya kwao na kwetu. Kachukua boflo yangu, mkate wangu, akachukua mkate wake. Hii ni kisa waqiia. Tukaagana, ya Allah, nikaenda zangu nyumbani, nikakaa na familia, nikala mkate nilioununua na familia, alhamdulillah, tukatengeza malazi. Kabla ya saa 4 5 usiku naletewa habari, ndugu yako ule amekufa. Na tunashtuka sisi kwamba fulani amekufa. Alikuwaje? Hakuna alikuwaje. Ama ilikuwaje? Ni muda umefika. Sababu ya kifo chake ni nini? La taltafit ila sabab, man lam yamut bisayfin mata bighairihi, tanawwa'at alasbab wal maut wahid. Asokufa kwa upanga kufa kwa sababu nyingine. Sababu zimeenea na kifo kimoja. Kisa kilichoathiri hapo ni hivi.
Mwanafunzi wangu mkubwa ambaye alikuwa ni ndugu yake anaeleza, Sheikh, mpaka leo akihadithia analia maskini. Mwanadamu ni adhafu khalqi nas, basi tu twajihuri. Anaambia Sheikh, wallahi tumeweka pale, amekaa na bibi yake maskini, ule mkate tulionunua pamoja, akakata kipande akakiweka hapa, wallahi akikushuka, kuligeuka hali akafa. Amekufa Sheikh. Tukawa sasa twajitahidi kwanza kile kipande tukitoe kwenye nini, tukitoe. Analia maskini kila akikumbuka. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiko kipande si haki kupita tena. Kikipita itakuwa Mungu akufanya haki, wala yubaddalu alqawlu ladai. Nilipoandika niliandika riziki yako itaisha hapa, hapa imeisha. Hicho kipande kitakuwa kikipicha ziada kitu nilichokiandika. Akafa. Imagine mimi nile ile bofule nikaimaliza, yeye hata kipande. Mimi mpaka leo niko hai, yeye mpaka leo uko katika maisha ya barzakhi. Fa'tabiru ya ulil absar, zingatieni enyi wenye busara, maisha hakushika popote. Tuweni mafahali na tuigeni mafahali waliopita, kana muhadhara niliyetoa nini, na hakuna kuona haya. Hao mtu aone haya kurekebisha mambo. Ndiyo namna walivyokuwa sahabatu Rasulillah, ndivyo walivyokuwa salafu na saleh. Salafu na saleh. Angalia, shuf, mtu ende kwa Mtume swalla sallam amwambie, ya Rasulullah, nimekuja uniokoe, mimi mmeangamia. Ah, nikuokoe umeangamia? Lililokuangamiza? Ya Rasulullah, jama'tu zawjati fi nahari Ramadhan, nimemuingilia mke wangu mtana wa Ramadhan. Kama mimi haya ninaozungumza na wewe unaonisikiliza ukakeuka mpaka huo, tatoka uende ukamwambia shekhe yote, bwana nipe miongozo. Miongozo gani rafiki yangu? Leo nimestarehe mtana wa Ramadhan. Huwezi na Uislamu wako, huwezi na swala zako. Tafuta mdomo nyamaze kimya. Wangapi hula katika mtana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha kwenye huo mtana wakafuta midomo kimya, na akawa na tasbihi yake ndefu kama cheni ya meli, Subhanallah, subhanallah, Allahumma innaka afutu, na amepiga nsosi kweli kweli. Lakini tukizungumza haya tunazungumza wanafunzi waliotoka kwenye madrasa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nimeangamia, nimezini kwenye mtana wa Ramadhani, haya nifanyaje? Kama ingekuwa sisi, we vipi wewe mpaka Ramadhani bwana kuingilia kwa namna gani bwana? Tukatumia mpaka lugha za kimaskani, bwana umfanya noma we. Noma za kazi gani? Chuve ni vachuva dini. Akamwambia hal tajidu ma ta'tiqu raqaba, unaye mtumwa kumwata huru? Akamwambia sina mtumwa kumwata huru. Ewe, hal tasumu shahraini mutatabi'ain, siwezi kufunga. Hal tut'imu sittina miskina, sina cha kulisha maskini 60. Raha amefanya yeye na hana analoliweza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia basi subiri hapa. Kukaja chakula kwenye Baitul Mal, akatukua mtume chochote kitakachokuwa, kama ilikuwa nchende au vinginevyo, lakini mtume taka kumpa uokofu kwa lile alilotaka. Haitakuwa hii, nenda katoe sadaka iwe ndio kafara yake. Jibu lilikuwa mtume, ya Rasulullah, kuna watu wanaohitajia hiki chakula kama mimi na watu wa nyumbani kwako. Ewe mtume alikoma kucheka tu, hodari mkubwa, umefanya makosa, huna kafara ya kulipa, tumekutolea kafara. Ukasema mimi nahitaji hii kafara kwa sababu wahitaji nyumbani. Mtume akamwambia tuku akale nyumbani, kamuokoa. Ni hivyo. Na yule aliyeenda hakuenda kwa kusita sita na kusinya sinya, tasemaje mimi nimemuingilia? Hapana, ni kosa, ni kosa, utahukumiwa kwa kosa. Usipotadaruki kwa kosa, kwa kulirekebisha kosa, utazidi kuumia kwa kosa lako. Mwenyezi Mungu namuomba kwa unyenyekevu atupe tanabuhi kwa hapo. Mwenyezi Mungu namuomba kwa unyenyekevu atusilihishie mambo yetu.
Mwenyezi Mungu namuomba kwa unyenyekevu atupe zile dhana ambazo ni dhana mzuri, tuishi maisha mazuri kiundugu, kiupendo. Na sikwambii hatukosane, lakini mimi nakwambia hivyo, tukosane, tujue tumekosana, tupatane, waone kama ambao hatukuteta. Hakadha ndivyo inavyotakiwa mtu awe na msimamo hivyo. Wacha nisimame hapa kwenye mengi, lakini nilitangulia kusema kitu chochote kulingamana na Qur'ani tukufu kikizungumzwa, waweza kusema hapana, amelenga ama amepewa taarifa. Wallahi billahi tallahi, Ala Hamza akitokea siku za kutokea ama shekhe wangu pale kwenye mji wa Mombasa, nikampandisha mimbar, mafahamu, akaja akanguruma kikweli kweli. Wallahi watu wa Kisauni kwa jumla watanilaumu, tasema do, shekhe amemleta Shekhe Hamza, manake Shekhe Hamza kule huitwa simba wa mimbar, pengine hajui jua kuanzia leo, jamaa wanamuita simba wa mimbari. Jamaa atasema Bahero umemueleza, umempa taarifa, ndivyo akasema hivi. Abadan, wallahi alladhi rafa'a as-samaa bila amad. Lakini kwa kuwa Qur'ani ni kitabu cha miujiza, ukisimama ukizungumza, kila mmoja atajipeleka. Mimi nitasema mimi shekhe, haya ninayoyasema yote wasema, lakini sitendi hata moja. Zile aya tayari imenigusa, tayari imenigusa, kwa sababu pengine wewe ni mrongo, itakugusa kwa sababu pengine ni mzinifu, itakugusa ni mnafiki, itakugusa una hasad, itakugusa una ghil. Minal mu'minina rijalun, ikiwa minal mu'minina rijalun, na sisi ni wanaume. Kwa hivyo kama ni wanaume, basi sema hapana, my friend, hapo ulipofanya ni makosa, sawa ni hivi, acha hilo, shika hili. Mwambia asante sana, nimefanya hapa kweli nimekosa. Ukamilifu na Mwenyezi Mungu. Lete mkono, kila mtu anamtingisha mwenzake mkono, mwanamume kwa mwanamume. Intahal amr, jambo limekwisha, gurudumu linafanyeje? Linasonga mbele. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ij'alna minas su'ada'il maqbulin wa la taj'alna minal ashqiya'il matrudin. Allahumma ahyina 'ala al-islami qa'imin wa ahyina 'ala al-islami qa'idin wa ahyina 'ala al-islami raqidin wa la tushammit 'alayna aduwan wa la hasida. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya Rabb. Rabbi zidna 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna minash shakirin.
Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.